Utofauti wa chakacha na mduara. Mduara ni mziki ambao una direct maneno yake yanakwenda hivi pap, yanakupiga kwenye moyo, unakaa unawaza na maneno yake. Kama mtu anaingiza maneno, anaingiza maneno ambayo ya kuchoma, na tunasema si shombo. Lakini chakacha ni mziki ambao una maneno hayo ya tafsida imejificha. Kama unazungumza kisima, naimba kisima cha kata, kizuri cha kuinama, sitaki cha roda, kirefu nisijezama, hata kama kina nyasi na kisafisha mwenyewe, wala sio mali ghafi, kachimbe cha kwako wewe. Umeelewa? Yaani kwa mtu mzima anafahamu nini namaanisha. Kwa mtoto mdogo hawezi kujua nini namaanisha. Ndio chakacha ni nyimbo ambazo zina mafumbo. Unaona kama nyimbo moja inaitwa Kitumbua. Nilikionja nyumbani na leo nakitamani tena, na watu wa mtaani wana njama za kuninyang'anya. Nimezungumza kitumbua, andazi sitaki, nataka kitumbua. Na kwenda shitaki atakaye kichukua. Lakini ni nyimbo ambayo ina tafsida. Ukikaa ukitafakari unaweza ukasema okay, namaanisha nini? Watu kila mmoja anapata tafsiri yake. Lakini nikisema tu niimbe yani kama hivyo, lakini niweke open. Yani kesho asubuhi nikiamka nakutana na BASATA barua zao kama 10. Wasanii wengi sana wanajistukia. Kama unaweza ukatengeneza chakacha umwambie bana njoo nipigie verse, labda mfano niamue ku create, nifanye ubunifu. Niseme nyimbo yangu huyu nimweke Roma hapa aje kuchana. So kwa aina ya mziki tu wa mduara mwambie Roma achane hata kama ni mistari 4. Umeona popote vile anapojisikia, kwa sababu msanii hashindwi kukaa ndani ya beat hata iweje. Unajua tayari wale ambao mashabiki zake na wafuasi watakuwa tayari wanaanza kumuona Roma kama sasa mbona kaingia huko sasa? Mambo gani sasa haya? Umeona? Lakini kumbe ni sanaa tu. Sanaa ni kubeba uhusika wa jambo. Hakuna msanii ambaye anashindwa kurap. Kurap ni kutengeneza tu mashairi ukatafutia flow, basi flow style yangu ni hii, aidha ni speed ya size ya kati au speed kubwa. Hakuna chochote kile ambacho ni kigeni, hata mtu anaimba taarabu anaweza. Kwa hiyo ni mziki tu yote. Kwa sababu hata mziki wa kuchana imetoka kwenye hardcore, imekuja kwenye hip hop, afu baadaye imekuja kwenye trap. Watu wanaendelea na trap kutokana na siku zinavyokwenda. Lakini ukiangalia ladha utakuta kwamba zina ladha tofauti. Mtu akisikiza hip hop anakuambia da, hip hop sio mchezo. Lakini kuna wasanii wanakuambia hamna bana, muziki ni hardcore. Lakini hardcore ni muziki ambao wa reality, wa kumwambia mtu neno la ukweli, umezingua, we ni mwizi. Lakini hip hop ni muziki wa mabisho kwa Marekani, tofauti na Tanzania. Yaani Marekani ukifanya hip hop we ni mtu wa mademu, mtu mwenye hela, mtu wa sifa. Wasanii wa kuimba ni wa kawaida sana kuliko wasanii ambao wana rap Marekani. Kwa hiyo kwa taswira ya Bongo hip hop yani wewe ni msela yani. Lakini hip hop ni muziki wa mabisho. Ndio maana Puff Daddy ni mtu ambaye ilivyo Puff Daddy ni muziki, ndio mtu ambaye amesababisha kuleta hip hop, wakamwona na haribu muziki, lakini baada ya kuwa watu wanachanana sana, unamtekezea maafa, akaona amna, inabidi tuondoke tuende sehemu nyingine. Kwa hiyo ukimwangalia Puff Daddy anafanya hip hop bisho, Jay-Z mwenyewe ni bisho, Kendrick Lamar ni bisho tu, Drake ni bisho tu, Lil Wayne ni bisho tu. Bongo ukifanya ni msela. Sasa watu nafikiri taswira nyingine hawajui. Hata mziki wa trap, kuna wasanii wa kuchana kumwambia nini maana trap hajui. Hajui nini maana trap. Hakuna mzazi wa Kitanzania ambaye hajawahi kufanya trap kama hawajui taarifa yao. Wazazi wa Tanzania, hakuna mzazi wa Tanzania ambaye hajawahi kufanya trap.
Kivipi?
Okay. Niwasaidie tu kwa wale ambao hawaelewi. Trap maana yake ni mtego. Kwa hiyo hata flowing yake mara nyingi sana ni ya mtego mtego. Na wazee wa zamani walikuwa akikuita hivi, unaitwa Ali, njoo. Unakwenda pale. Alafu anakuambia ulikuwa uko wapi? Ah, nilikuwa nacheza pale. Wewe, mimi si nilikutuma eh. Kwa nini hutaki? Nimekwambia uende dukani, hutaki kwenda dukani. Kwa nini uende dukani? Umekuwa mtoto mbaya. Kwa hiyo hiyo trap ndio anaitengeneza mzee ile. Tetete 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 tetete. Ndio maana unaona hata ndani alikasirika Snoop. Akasema wana rap same kama mtu anahesabu nambari, lakini zile ndo trap, ni mtego. Rapping kwa mtego.
Yani ni mtego tofauti na zamani hip hop. Umeona? Yani ni tofauti. Kwa hiyo trap ni mtego. Naweza nikafanya mziki wowote nje ya mduara, lakini unaangalia, je, mimi na fit wapi? Nimefanywa audition kwenye mazingira mazuri ya kiserikali ya Tanzania pia, kwa sababu alikuwa kwa mwakilishi Bwana Mngereza, katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa, na tumekaa kikao na watu ambao wazito, wengine rafiki zao ni naibu waziri wa utamaduni wa Marekani. Sawa, umekaa, nimeambiwa imba, nimeimba nyimbo zangu zote nimeimba. Wakatuambia hebu tuimbie nyimbo moja ya Kimarekani, nikaimba na nyimbo ya John Legend. Wakasema huu muziki mwingine. Lakini wao walivyokuwa walivyofurahi na kunisifia, moyo uliniuma. Mngereza aliniona, moyo uliniuma kwamba mimi natoka nyumbani nafanya vitu vizuri, lakini watu wanachukulia poa maredioni, TV wanachukulia poa, wanaona kama huyu jamaa anafanya tu kitu ambacho hakina msingi, lakini kumbe kuna watu wana feel nilichokifanya na wana feel yani huyu jamaa ni mwimbaji. Bwana Mngereza aliambiwa huyu jamaa msije mkampoteza, huyu jamaa ni mwimbaji. Sisi tunawajua wasanii wote Marekani, ila mpaka tumekwambia huyu mwimbaji tunajua kwa nini anaimba, sisi ni mainjinia. Roho iliniuma sana. Ndio yale mambo ya hasa, unaenda kupigana, ukirudi, ukishindwa umeshindwa wewe, ukishinda tumeshinda wote. Sasa huu utamaduni umeshapotea, nchi yetu sasa tushapoteza, yani Tanzania imeshapoteza dira. Kenya mziki wao umekufa kwa mambo madogo madogo tu, ndio ambayo sasa hivi ameingia Tanzania. Umeona eh? Kwa hiyo una namna, unapeleka nyimbo, watu wanakuambia nzuri, hawataki kuplay kwa sababu tayari, sisemi kwa wote, lakini kuna baadhi ya wafanyakazi redioni, baadhi ya TV, watu wanataka corruption, wanataka rushwa. Rushwa haiwezi kutenda haki, sio wote, baadhi ya watu, lakini rushwa itende haki. Kuna mtu ambaye ana blog tunaye kubwa hapa, alikuwa kwa Marekani, aliona the way watu wanavyopromote vijana ambao hawajatoka, hawachukui hata senti 5, wanasikiza nyimbo yako afu wanakuambia hii nyimbo baada ya mwezi mmoja inakuwa ni kali. Ndio ufanywa akina Cardi B. Cardi B alikuwa tu yupo mtaani, ana chochote, alikuwa ni mchekeshaji kama Katarina yule wa Arusha. Sema meno yake alikuwa ametoka nje. Kwa hiyo watu wakimwona meno yake kama Chadwick vile ametoka nje, watu wanacheka na akiongea. Lakini alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi za ovyo. Alikuwa ni strip, yani ile club kucheza cheza bila nguo na nini. Ndio alikuwa kazi yake Cardi B. Baada ya kuanza kufanya kama masiara, watu wakaona ni biashara, kutengeneza ngoma tu kupromote, akatengeneza na meno akaweka sawa, amerudi kwa binadamu wa kawaida, leo anazungumziwa duniani kwa alichokifanya. Sawa. Lakini sisi tuna watu wetu ambao wanatuharibia pia, wana couch mitandaoni, madada zetu. Sasa hivi imekuwa sasa muziki watu wanapeana mate hadharani. Sisi tuna wizara, tuna waziri, tuna serikali. Mnafikiria rais anaweza kuwa na moyo wa kusaidia wasanii kweli kwa mambo tunayoyafanya? Hawezi akatusaidia. Hizi mambo za kiki zimetokana na nini? Basi tunajiuliza. Hizi mambo mbaya zimekuja kuharibu kila kitu na zitatuharibia kila kitu, sababu heshima zetu sasa zimepungua. Sasa hivi ukiwaambia bunge swala la wasanii, wao wanajua Sandini Sekinde. Ukiwaambia kuhusu Bongo Flava da, au ni wauni wanakaa mitandaoni kwanza wanafanya vitu vya ajabu na tukanana. Ndio tumefikia huko sasa, na huko tukofikia sio kuzuri. Tusijidanganye, tunaenda na wakati bana. Watanzania nafikiri wengi hawajaenda waende nje wakaone vijana wenzao wanavyoishi. Ukienda nchi yoyote Ulaya, vijana wanavyoishi wapo wengi, lakini wanaangalia tu kesho yao, wanaangalia kujenga taifa lao. Wanamuhimili, yani wana muda wa kujadili siasa, wana muda wa kujadili maendeleo. Siasa wanaanza muda mfupi sana kuliko maendeleo, wana muda mrefu sana kuangalia maendeleo. Tutumie Instagram kama sehemu ya kukuza biashara zetu na kuangalia habari za watu maarufu, lakini sio sehemu za kupelekeana matangazo. Leo mtu anagombana jirani yake, anamposti picha, anaanza kumtukana, wanakashifiana. Leo kuna matatizo anatokezea, mtu anafariki, anakupa pole kwenye Instagram. Wewe unashindwa utamaduni wa kuja nyumbani kunitembelea Instagram. Kwa hiyo tunachokifanya, maana mimi akitokezea mtu yeyote akifariki hapa, siposti, hata babangu mzazi siwezi kumposti. Ninachokifanya naangalia sehemu husika ni wapi, acha niende nikatoe pole niondoke. Hizi posti mtu ameshakufa ukimweka kama vile unamchuria tu. Kama ulikuwa unampenda wakati anaumwa kwao kule, mbona haukwenda?
Tutaagana list wapi leaders na selfie mpaka lini? Kwa hiyo huku ndiko tulikochagua sisi kuenda. Nami nawapia, sijawahi kusema hata siku moja neno langu likarudi. Na nishasema baada ya miaka 3 wasanii wa zamani ndo watakuwa wana biashara kubwa ya mziki wanauza kuliko wa sasa hivi. Na baada ya miaka 3 kama tutaendelea kuwa na mziki hivi tunavyokwenda, Tanzania itakufa kimziki. Na baada ya miaka 3 ndio vijana wengi mtaani wataanza kuwa wakabaji, kwa sababu watakosa shughuli za kufanya, kwa sababu akili zao wanazipeleka kwenye kuangalia matusi badala ya kuangalia mazingira. Kuna wale ambao wanasema kibiashara njoo DM. Wale watu ni wazuri sana. Wana focus za kuingiza hela, hata kama kwa wiki utampa 30,000 kufanya biashara, lakini it's okay, amepata na bando, amepata na ajira, amejiajiri kupitia Instagram. Sasa we na mimi unakaa tu kazi yako kila siku umbea. AT leo hajapiga mswaki, AT leo kavaa boxer mbovu. Yaani ni ya kwangu ndio uwezo Mungu alionijalia. Kama sipiga mswaki nilighafilika, lakini kwa nini usinitafute kwa njia ya kistaarabu ukaniambia baba brother, kama hujapiga mswaki leo umekuja pale kama mdomo sio sawa? Kwa sababu unapomkadhibisha mtu mbele za watu unasababisha matatizo. Ndio maana kwa sisi Waislamu tuna kitu tunajua kabisa, la tukadhibu nasa ala nasi, usimkadhibishe mtu mbele za watu. Lazima utagombana naye. Mwite mtu pembeni, brother, hebu njoo. Unajua hapa sikioni kama una uchafu jitoe. Huwezi kumwambia mtu wewe angalia sikio lako mchafu wewe, mtakuja kugombana. Kwa hiyo ugomvi watu wananunua sasa hivi. Yeah. Kumekuwa kuna tatizo moja ambalo lipo kwa wasanii wa Tanzania, kuwa na utofauti na Baraza la Sanaa. Sisi tunatakiwa tusiwe tuna blame kila kitu, tunatakiwa tupate elimu kutoka kwenye wizara husika kupitia baraza ili tuelimishwe baina ya umuhimu wa BASATA. Na nafikiri wengine wengi wanajua. Kuna umuhimu sana. Kwa mfano kufungiwa nyimbo kama na matatizo ni swala la kawaida. Je, tungekuwa tunapigwa fine? Wenzetu Marekani wanapiga fine. Je, una milioni 50 afu umepigwa fine milioni 48 unachukuliaje? Lakini kuzuiliwa nyimbo ni swala la kawaida, unaenda kuuliza je, kwa sababu gani unapewa hiyo? Na mfano unatoa 73,000 au 75,000 hata kama iwe 80, unajiunga BASATA. Halafu umeondoka umeenda nchi kama Uganda au Kenya, alafu promoter amekukimbia. Nani atakusaidia kurudi? Nani atakusaidia kupata haki yako? BASATA ndo wana wajibu. Wewe unapaswa kupiga simu BASATA, wao ndo wanatafuta kupitia baraza la kule, tutafutieni mtu fulani, kuna mtoto amekuja na mkataba naye. Hiyo moja ni kitu kikubwa, na ikishindikana nauli huna, BASATA utaangalia namna wewe kukurejesha kutoka Kenya mpaka huku kwa ndege 300,000 mpaka 400,000. Wewe kwa mwaka unalipa 70,000. Hivi unafikiri bado haujapendelewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hatutakiwi sisi kublame. Tumekuwa tu mtu akishafungua nyimbo anatufungia nyimbo, anatufungia nyimbo. Nyimbo haifungiwi pasipo na sababu. Ni bora ifungue nyimbo kuliko kupigwa fine. Lakini ni bora pia kutafuta njia. Tunatakiwa wasanii tukimbilie kwenye labor market, haki za wazawa. Tunatakiwa kazi zetu irasimishwe kuwa ni kazi rasmi, badala ya kanuni zitumike sheria za kuwalinda wasanii na tuweze kuenda mbele. Hivyo ndio vitu vya msingi. Sio kitu cha msingi kupiga kelele na BASATA, haitasaidia. Tuna vitu vya msingi vingi vya kuzungumza. Nafikiri ni hilo tu, tunawaomba BASATA na wasanii tushirikiane, tuweze kukaa chini kujadili vitu vya msingi.